Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tumeulizwa swali ya kwamba mwanaume akimwambia mke wake akienda kazini ndiyo talaka yake, na yule mume hamhudumii yeye wala watoto wake, mwanamke yule afanyaje? Yaani mwanaume anamwambia mke wake ya kwamba lau ukatoka ukaenda kazini, basi hiyo ndiyo itakuwa ni talaka yako, kwa sababu mimi sikuruhusu uende kazini. Lakini mbali na ya kwamba hamruhusu kwenda kazini, yeye mwenyewe mwanaume hamhudumii mke wake, hampi huduma zile ambazo ni wajibu kwake kuzitekeleza kwa mke wake na watoto wake. Mke yule afanyaje? Mwanamke yule afanyaje? Kwa kawaida na sheria ya Kiislamu ni kwamba jukumu la kumsimamia mwanamke na kumtunza mwanamke, ya kujua kwamba mwanamke atalala wapi na atavaaje na atakulaje na kuangalia afya yake, majukumu yale yote ni majukumu ambayo yanatakiwa mwanaume ayasimamie, mwanaume ayatekeleze, mwanaume ayafanye, amfanyie mke wake au watoto wake. Sasa ndiyo imefikia huyu bwana hawezi kuyafanya haya na hataki mke wake aende kazini kwa ajili ya kupata chochote, kwa ajili ya kuweza kupata hata lau wakapata chakula, tukiacha labda anatafuta apate pesa za kuweza kuongeza mavazi na mengine. Ile dharura ndogo ambayo ni chakula mume hatoi, mwanamke afanyaje? Hapa tungeshauri ya kwamba mwanamke anachotakiwa kufanya, wallahu laalim, ya kwamba ajaribu kuzungumza na mume wake, ajaribu kumshauri mme wake, ajaribu kumkumbusha mme wake kwamba una majukumu 1, 2, 3. Huenda yule mwanaume akawa hafahamu, huenda yule mwanaume akawa ameghafilika, huenda yule mwanaume akawa hazitambui haki zake kwa mke wake. Basi mwanamke ajaribu kumshauri, na kama ikishindikana, basi mwanamke anaweza akatafuta wale watu wa karibu, halafu akaongea nao wakaweza kumshauri kwa nia safi na kwa nia nzuri, na sio kwenda kutangaza ya kwamba mimi sihudumiwi, nataka kuondoka, nafanyiwa hivi. Afanye kwa ustaarabu. Kwa hiyo akifanya vile, huenda akajirudi na huenda akakumbuka na huenda akaamka katika kule kughafilika. Lakini tufanye haya yote yameshindikana. Amejaribu kumshauri, ameshindikana. Amejaribu kumtafutia watu ambao wanaweza wakamshauri, wakamshauri, wakamwambia, lakini ameshindikana. Basi kwa sura kama hiyo anaweza akalifikisha jambo lake kwa hakimu shar'i, kwa hakimu ambaye anahusiana na mambo ya kisheria, na hakimu anaweza akamlazimisha, anaweza akampa baadhi ya masharti na onyo kali la kuweza kutekeleza na kumtekelezea mke wake haki yake. Kwa hiyo kwa kufanya haya, huenda mwanamke akapata nusra ile ya mume wake kujirudi na kuweza kumtekelezea yale ambayo anastahiki atekelezewe. Wallahu alalim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.